Wasahlan mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu.
Ewe mwanafunzi, ewe mtazamaji, ewe msikilizaji, upo? Natumai kwamba upo. Mimi pia nipo imara kama chuma cha pua, nikiwa tayari kukufunza katika masomo haya ya mtandaoni. Leo katika masomo haya ya mtandaoni twaangazia tamathali za usemi. Tamathali za usemi. Na jambo moja ambalo ni muhimu sana kutambua kuhusu hizi tamathali za usemi ni kwamba tamathali za usemi huwa zote, sifa moja bainifu ya tamathali za usemi ni kwamba huwa zina maana ya ndani ambayo ni tofauti na maana za kawaida au maana za juu za maneno yenyewe. Kwa hivyo hiyo ndiyo sifa bainifu ya tamathali zote za usemi. Ninapozungumza kuhusu vitendawili, nizungumzapo kuzihusu methali, nizungumzapo kuhusu tashbiha, istiara, chuku, kinaya na tamathali nyinginezo za usemi, sifa moja kuu bainifu ni kwamba huwa zina maana ya ndani ambayo huwa ni tofauti na maana za kawaida au maana za juu za maneno yenyewe. Kwa hivyo hilo ujue kwamba wakati wowote unaposhughulikia tamathali za usemi, uwe ukijiuliza maana ya ndani ni ipi, na maana ya ndani ya tamathali za usemi hutokana na matumizi yake, jinsi zinavyotumiwa. Ushanifahamu hapo? Hebu sasa, pasipo kupoteza hata akisani ya sekunde, tuanze kuziangazia hizi tamathali za usemi moja baada ya nyingine, ili tuweze kubainikiwa bayana kuzihusu hizi tamathali za usemi. Na jinsi nimekwambia ni kuwa tamathali za usemi huwa ni ufundi, ni sanaa ya kuyatumia maneno yakawa na maana nyingine ya ndani ambayo ni tofauti na maana za juu au maana za kawaida za maneno hayo. Tazama mfano huu. Nikisema piga magoti, piga magoti, simaanishi kwamba uchukue rungu au fimbo uanze kuyapiga magoti yako. La hasha. Kuna maana ya ndani ya nahau hiyo, piga magoti. Hebu sasa tuanze kuzishughulikia hizi tamathali za usemi moja baada ya nyingine, tuweze kuzifahamu na kuzielewa na kuzimanya sawa sawa, au sio? Tamathali ya kwanza ambayo tutaishughulikia ni vitendawili. Nina uhakika umevisikia vitendawili tangu ulipokuwa shule ya chekechea, au sio? Lakini jambo ambalo lilikuja kunishangaza ni kwamba utapata mtu kuwa yuwajua mama nieleke, atakwambia kitanda, lakini hata huenda hajui maana ya kueleka, hajui uhusiano kati ya kitanda na kule kueleka. Kwa hiyo ni vyema ubaini. Kumbuka lipo jambo ambalo niliwahi kukuambia kwamba mitihani ya kisasa, haswa mitihani ya kitaifa katika kiwango cha msingi na hata sekondari, mitihani haitahini tu ujuzi kule kujua, bali pia wanatahini kule kufahamu, yani kuelewa kwa undani kisha matumizi. Kwa hivyo ni vyema usijue tu kwamba mama nieleke ni kitanda na hujui maana ya kueleka au hujui uhusiano kati ya kueleka na kitanda, au sio? Sasa bwana, vitendawili ndio tamathali ya kwanza ambayo tutaiangazia. Na vitendawili ni fungu la maneno au mafungu ya maneno, yani maneno yaliyowekwa pamoja, na aghalabu au kwa kawaida ni kwamba Maneno haya huwa yana maana ambayo ni fiche, maana ambayo imejificha. Kumbuka tulipoanza nilikwambia kuwa mojawapo ya sifa bainifu za tamathali za usemi ni kuwa huwa zina maana ambayo imejificha, na mfano mzuri ni vitendawili, kwamba huwa vina maana ambayo imefichwa. Hebu tuangazie mifano ndipo tuweze kubainisha masala haya. Utasikia mtu amekwambia vuta huku nivute huku, mwenzetu ateketee. Hebu sikiliza, vuta huku nivute huku, mwenzetu ateketee. Sasa ukichukulia kijuujuu utakuwa ukifikiria kuhusu kitu kama kuteketea ni kule kuchomeka ama kuungua. Kwa hivyo huenda ukawa ukifikiria kwamba kiteguzi chake ni kitu kama moto au kiberiti au masuala ambayo yanahusiana na moto. Lakini ajabu ya maajabu ni kwamba kiteguzi au jibu la kitendawili hicho cha vuta huku nivute huku mwenzetu ateketee hakina uhusiano hata chembe, hakina uhusiano hata kidogo na masuala ya moto, kuteketea, kuungua, kuchomeka, la hasha. Namaanisha nini? Hebu tazama hapa. Upo msumeno ambao sijui iwapo wewe ushawahi kuona msumeno huu. Hebu nikucholee hapa, kisha wewe utaniandikia hapo kwenye Aha. Mwanafunzi, upo msumeno ambao mtu mmoja hushika upande huu na mwenzake hushika upande wa pili huu. Kisha iwapo kwa mfano tulikuwa tukikereza gogo la mti, tulikuwa tukikereza gogo la mti kwa mfano. Tazama hapa, hili ni gogo la mti. Hili ni gogo la mti ambalo tunakereza. Sasa hebu tazama, vuta huku nivute huko, mwenzetu ateketee. Sasa jinsi nimekwambia, kitendawili hiki hakina uhusiano na moto, hakina uhusiano na kuchomeka, hakina uhusiano na kuteketea, hakina uhusiano na kiberiti. Jibu ni msumeno ambao waitwa jambeni. Sasa katika kule kuvuta huku na mwenzake avute huko, yule ambaye yaitwa mwenzetu ni hili gogo ambalo linakerezwa ama linakatwa. Sasa sijui kama umeona jinsi nimekwambia kwamba haya mafungu ya maneno huwa yana maana fiche ambayo ni tofauti na maneno ya kawaida. Kwa hiyo unapotegewa kitendawili, katika kutafuta kiteguzi au katika kutafuta jibu, huwa maneno ulopewa yapaswa kukuingia mawazoni, ukaona taswira au picha ya mawazoni ya kitu ambacho hufanyika jinsi umeambiwa katika maneno ulotegewa kwayo. Kwa hivyo usiendee maana ya kitendawili kwa kuongozwa na maneno ya kijuujuu. Hebu tazama mfano mwingine hapa. Ukiniona hapa utasikia mtu amekwambia wanangu hushindana wakifuatana. Wanangu hushindana wakifuatana. Sasa ukisikiliza wanangu hushindana wakifuatana, mtu ambaye hana umakinifu au hana ujuzi wa uteguzi wa vitendawili atakimbilia kusema mambo kama watoto ambao wamezaliwa na mama mmoja, au wale wanuna, au labda wale ndugu wa mama mmoja. Sasa ndipo wanafikiria kwamba wanashindana labda wakifuatana, mmoja amezaliwa baada ya mwingine. Lakini ukweli ni kwamba kiteguzi cha kitendawili hicho hakina uhusiano na watoto, hakina uhusiano na wana, hakina uhusiano na wanuna, hakina uhusiano na walungizi. Sasa ni je, nimekwambia maneno uliopewa yapaswa kukuelekeza kupata taswira au picha akilini ya kwamba maneno hayo ni ishara tu, yanasimamia dhana nyingine iliyofichama. Hebu tazama hapa.
Usishangae nimekuwa mekanika. Je, nimeshika nini hapa? Nimetoa gurudumu kutoka kwenye gari ili nikufunze mambo hayo. Kwa hiyo ukishindwa kuyafahamu mambo hayo, sijui tutaelezana vipi. Sasa hapa nimeshika gurudumu, au sio? Sasa hili gurudumu ndilo huzunguka ndipo gari na songa ama napata kwenda, sio? Sasa aghalabu magurudumu huwa manne katika gari, iwapo ni zile bajaji ambazo mwazitaje Kenya zaitwa tuktuk, hizo huwa zina magurudumu matatu, iwapo ni pikipiki na magurudumu mawili, sio? Kwa hivyo italingana. Wakati mwingine unaweza ukaambiwa kwa wanangu wanne wanashindana wakifuatana. Sasa tazama, hili gurudumu linapobingirika au linapozunguka, gurudumu la nyuma pia nalo huwa likibingirika na kuzunguka, ni kama kwamba sasa yanakimbizana yakifuatana. Kwa hivyo jibu la kitendawili hicho, wanangu hushindana wakifuatana, ni magurudumu. Umefahamu mambo hayo? Upewe kitendawili kingine uambiwe askari mlangoni. Sasa yupo mtu ambaye akisikia askari mlangoni ataendea maswala kama bawabu au yule twamwita lugojo, au afikirie askari mlangoni. Lakini jinsi nilivyokuambia ni kwamba maneno uliopewa yanapaswa kukufanya ukaona taswira ya nini hicho ambacho huwa kimesimama, ni kama kwamba chazuia. Maanake askari kazi yake ni kuzuia labda mhalifu asiingie au mtu asihitajika. Aha, jibu ni lipi? Jibu ni kifaa hiki. Je, wakifahamu kifaa hiki? Kifaa hiki huitwa kufuli, na wingi wa kufuli ni makufuli. Sasa hili kufuli linapokuwa pale limewekwa pale mlangoni, huwa kwamba iwapo huna ufunguo wa kulifungulia kufuli hili huwezi ukaingia. Kwa hiyo sasa hili kufuli tunalishabihianisha au tunalifananisha ama tunalinganisha na askari mlangoni. Kwa hivyo ukipawa kitendawili hicho ukaambiwa askari mlangoni, jibu ni kufuli. Kile ninachosisitiza ni kuwa vitendawili upawapo usikimbilie kudanganywa na hayo maneno ya juu. Maanake vitendawili, dhima kuu au lengo kuu la vitendawili huwa ni kumfikirisha mtu na kumfanya awe mwangalifu zaidi na kumfanya awe na umakinifu katika kujua vitu vilivyomo katika mazingira anamoishi. Au kwa mfano niseme hivi, nimembeba mwanangu ambaye naye amembeba mwanaye tumboni. Hebu fikiria kwamba nimembeba mwanangu na yeye huyo mwanangu amembeba mwanawe tumboni. Ajabu ni kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi huenda wakakimbilia maswala kama labda mjamzito, akafikiria kwamba mjamzito sijui amebeba mwingine, lakini ukweli ni kwamba halina uhusiano na ujauzito. Jibu ni lipi? Hebu niandikie hapo kwenye kikasha cha ujumbe uniambie, nimembeba mwanangu mgongoni naye kambeba mwanaye tumboni. Jibu litakuwa ni lipi? Haya, sasa hebu tazama hapa, niwe kwamba nimembeba mwanangu. Hebu tazama, huyu ndiye mwana ambaye nimembeba mgongoni. Ona, nimebeba huyu mwanangu, nimebeba mgongoni, kisha naye ndani tumboni mwake, tumboni sasa ni sehemu iliyo ndani ya kitu. Sasa huyu ndiye mwanangu ambaye nimebeba, halafu naye ndani yake, ushaona, tumboni naye amebeba mwanawe. Sasa mwanawe itakuwa ni kile ambacho kimebebwa ndani ya mkoba. Kwa hiyo kile ambacho najaribu kukuonyesha hapa ni kwamba vitendawili huwa na maana fiche. Au sikio umeambiwa milimani mimi sipandi, mimi ni nani? Sasa wapo watu ambao wataanza kufikiria ni nani huyo ambaye huwa hapandi milimani, ha? Labda waseme mwoga au waseme mtu ambaye anaishi kwenye nyika, lakini jibu ni, hebu tazama hapa, nina bilauri ya maji. Je, Ipo siku maji yatapanda kwenda juu? La hasha. Kwa hivyo kiteguzi cha mlimani sipandi, jibu ni maji. Manake maji siku zote hutiririka kwenda chini. Hamna siku maji yatatiririka kwenda wapi? Kwenda juu. Na vitendawili vingine, vitendawili vingi. Kama ukaambiwa hivi, nala vyakula vyote vinono, lakini sishibi, sinenepi. Mimi ni nani? Nala vyakula vyote vinono, bali sinenepi, sishibi. Mimi ni nani? Sasa yupo mtu ataanza kufikiria, atafikiria siri. Kwa hivyo ukisikia kula, anafikiria ataendea mdomo, meno, ulimi. Lakini ukweli ni kwamba jibu halina uhusiano na midomo, halina uhusiano na meno, halina uhusiano na ndimi, halina uhusiano na mate, halina uhusiano na kinywa. Ushaona? Jambo ambalo nasisitiza ni kwamba kitendawili huwa kina maana ya ndani. Na swali ni je, ni nini hicho ambacho hula vyakula vyote vinono lakini hakikui, hakinenepi, hakishibi? Jinsi nilivyokuambia ni kwamba maneno ulopewa huwa ni ya kukuonyesha taswira ya ndani kuhusu kitu ambacho ndani yake huwa mwatiwa vitu, lakini ule ni muonekano wake hubaki vivyo hivyo tu. Jibu litakuwa ni lipi? Jibu litakuwa ni, hebu tazama kifaa hiki ambacho nitakuchorea hapo ubaoni. Unaambie kifaa hiki chaitwaje? Kifaa ndicho hicho. Je, kifaa hiki chaitwaje? Ndio umepata. Hii ni sufuria. Hebu tazama. Tupikapo au tunapopika, humu ndani ya sufuria ndimo huwa twaweka viungo vyote tunavyopikia, halafu vyakula vyote tunavyovipika huwa twavitia ndani ya sufuria. Kwa hivyo ni kama sufuria hiyo huwa ikila vyakula hivyo, manake vyatiwa ndani yake. Swali ni je, ushawahi kuona sufuria eti imepanuka ama imekuwa nene ama imeongezeka kwa kimo kwa sababu inatiwa vyakula kila siku? La hasha. Sasa umeona, nala vyakula vyote vinono lakini sikui wala sinenepi. Jibu ni sufuria au ile nyungu ya kupikia. Vitendawili nimesema huwa vina maana ambayo ni maana fiche, au kaambiwa mwanangu ni mwepesi wa kujificha. Mwanangu ni mwepesi wa kujificha. Sasa hapa watu wataanza kufikiria, oh, upe ule mchezo ambao huwa twaucheza wa kujificha na kutafutana, ambao waitwa kibemasa au majificho au kibe, au sio? Wewe huwa unaucheza mchezo huo ama ulipokuwa mdogo ulikuwa ukiucheza? Na hakika ulikuwa ukiucheza. Hata mimi nilikuwa tena stadi wa kujificha bwana. Japo nitakusimulia hadithi kuhusu siku moja nimetembea kwa kina wakoi zangu huko, halafu tunapocheza kibemasa, sasa mimi ikawa kwamba kuna mimea mimea, nikaona kichaka kizuri, halafu nikaja nimejitupa mle ndani, nimechupa, nikajificha mle katikati. Jameni, kumbe sikujua kwamba kuna ile mimea ambayo huwa ina upupu au wange, ile inachoma. Nakwambia bwana, nilipiga mayowe, nilijifichua mwenyewe. Sasa usifikiri kwamba eti mwanangu ni mwepesi wa kujificha ati utaje jina la yule ambaye mkicheza mchezo huo wa kibemasa ujipi. Jibu ni, hebu tazama macho. Hili jicho langu hata nikikaribisha kidole karibu, jicho huwa linajifunika. Kwa hivyo mwanangu ni mwepesi wa kujificha au kujifunika ni macho. Ni changu lakini sikioni. Nini hicho? Jibu ni kisogo. Kisogo chako hata ukijaribu kugeuka huwezi ukakiona kisogo chako, au sio? Kwa hivyo kuhusiana na vitendawili, jinsi ambavyo nimekuelekeza, ufahamu kwamba huwa vina maana ya ndani ambayo ni tofauti kidogo na maana ya maneno ya juu. Siri ni chukua maneno uliopewa, ujaribu kuona taswira ya ndani, na ujue kuwa methali huwa zina formula au formula ya utangulizi. Kwa mfano utaambiwa kitendawili tega, sio? Tega ni kutege mtego wa panya. Ile ndiyo formula ya kuanzilisha. Wale ambao wako katika sekondari, Ukiambiwa kuhusu formula ile ya kuanzisha kitendawili ni hiyo. Tega ni kutege, alafu kitendawili kinafuata. Yule mtegaji ndiye husema kitendawili, alafu yule anayekitegua anasema tega, alafu anatoa. Na iwapo itatukia kwamba yule aliyetegewa kitendawili ameshindwa kukitegua, huwa yuaombwa atoe nini? Mji. Kwa mfano sana kitendawili tega, halafu nikupe kitendawili fulani. Sasa iwapo utashindwa kutoa jibu, nitakwambia nipe mji. Halafu sasa wewe utanipa mji, waweza ukanipa mji wa Zenji. Unajua Zenji? Zenji ni kule Zanzibar. Au ukanipa mji wa Malindi, au ukanipa mji wa Lamu, au mji wa Mombasa, au ukanipa mji wa Voi au Mwatate, au mji wowote tu. Yaani huwa ni mbinu tu, maanake wajua ni kusikiliza na kuzungumza. Kwa hivyo hizo ndizo formula ambazo huwa zinazingatiwa katika swala la vitendawili. Usikose kutazama video inayofuata tukizidi kuchanganua hizi tamathali za usemi, au sio? Ukikosa kusubscribe utakuwa umefanya kosa kubwa sana, maanake mengi yatakupita, au sio? Mwalimu wako mimi Mwinyi Masharubu, tuonane.